Karibu kwa video namba 2 ya mafunzo yetu ya brochure design kwa kutumia programu ya Adobe Illustrator, na tutaenda kuangalia jinsi ya kuweza kudesign, kuanza kuweka vipimo kwenye brochure yetu. Kwa hiyo hatua ya kwanza kama kawaida, taenda kwenye file, kisha nitaenda kwenye new na kuanza kuseti vipimo vyangu. Kumbuka kwamba brochure mara nyingi sana inatumia vipimo vya A4, karatasi ya A4 nadhani tunaijua. Kisha hapa wewe nenda kwenye print kama hivi ili mradi uweze kurahisisha kazi. Kisha utakuta karatasi ya A4 kama hii hapa imekaa tayari, we select. Ukisha select itakuselektia vipimo vyote ambavyo unavihitaji. Ila hapa ndio select unaweza kuweka millimeters au ukaweka inch. Ukiweka inch basi itakuwa 11, itakuwa 8 kwa 11. Lakini hapa nakushauri tumia hii hapa landscape. Kwa hiyo hapa unaweza kuweka kama hivyo, ukaweka 11 namna hii ili mradi isiyo na point hizo, na huku pia ukaweka 8.5 kama hivi, ndio inakuwa vipimo sahihi vya brochure. Lakini pia hapa kuna bridge. Bridge nadhani kwa printing ndio inatumika sana, nilielezea kule kwa wakati tuna set mafunzo ya General Adobe Illustrator, ambapo nilisema kwamba hii hapa inatumika sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wakati baada ya kuprinti kuna pembe inakatwa mle pembeni mle. Ile pembe ambayo inaenda kukatwa ile mara nyingi sana ndio inatumika hii hapa bridge, ambapo wanasema kwamba inatenganisha kati ya karatasi na sehemu ya nje. Kwa hiyo printer inakuwa inapata urahisi wa kukata wakati ina print. Hapo utaacha CMYK color, lakini pia resolution au raster effect utaacha 300 ppi. Kisha utaenda kwenye ku create kwa ajili ya kuweza ku create document yako. Sorry, kuna kitu hapa nimekisahau. Hapo nimekisahau, kwa hiyo ngoja nirudi. Hii nitaiondoa kwanza, nitaenda kuunda tena. Natakiwa nitengeneze mbili hizi kwa sababu inakuwa ni trifold, kwa hiyo lazima ziwepo mbili. Kwa nitaenda tena kutengeneza nani yangu, kutengeneza vipimo vyangu, na hapa nitaweka mbili. Lakini pia kuna kitu hapa kidogo naona si hakijakaa vizuri. Hii hapa ngoja niweke 0.25, point moja mbili tano, point moja mbili tano au point mbili tano. Nadhani tukiweka point moja mbili tano itakuwa fine pia, si mbaya, au ukiweka 0.25 itakuwa si vibaya. Kisha utaenda kukliki create. Hapa tutatakiwa ziwe mbili kama hivi artboard zako katika muundo kama huu hapa ambao unaonekana. Baada ya kufanya hivi inakuwa tayari. Hii hapa ni upande wa kwanza wa brochure na huu hapa ni upande wa pili wa brochure yako. Kwa hiyo moja kwa moja hapo utachofanya, ukishafanya hivi utakuja kwenye hatua ifuatayo. Kwanza unaweza hapa kuja uta double click kwa ajili ya kutengeneza canvas yako kama hii hapa. Uta double click hapa, huku juu utaandika 11 upana na huku chini utaandika 8.5 urefu ambao umetumia kwa ukubwa huu wa brochure yako. Kisha hapo utakuja ku arrange horizontally na hapa pia uta arrange vertically kama hivi. Kisha unaweza kuja hapa ukatoa copy ukaleta huku, au hapa hatua inayofuata njoo tu hapa kwenye object, kisha nenda kwenye path. Nilifundisha namna ya kuweza kutumia path kwenye video za Adobe Illustrator General Course ambayo imecontain kila kitu kwenye program ya Adobe Illustrator. Kisha utakuja hapa kwenye kitu tunaita offset path. Offset path hapa ukiklik itakuja kama hivi inavyoonekana. Kwa hiyo ikisha sorry. Sorry, sio offset path hapo, njoo object, kisha nenda kwenye hii hapa tunaita spread into grids, ambapo tunataka tuichoree kama mistari. Kwenye spread into grids, kumbuka rows ni mistari inayotoka kushoto kwenda kulia na column ni mistari inayotoka kulia juu, inayotoka juu kwenda chini. Kwa hiyo hapa huku rows ndio hii itakuwa 8.5 ambao ni urefu kutoka hapa chini kwenda juu, na rows ni mstari ambao kutoka huku kwenda huku. Ngoja tuongeze rows hapa hadi zifikie tatu kama hivi inavyoonekana, maana nataka ziwe tatu rows zetu. Kisha hapa click preview iwe on namna iko, itakuwa rows ya kwanza hii, row ya pili hii na row ya tatu ni hii hapa. Kwa hiyo itakuwa kama hivi. Kwa hiyo hapa itakuwa ni sehemu ya kwanza ile, hii ya pili na hii ya tatu. Kisha utakuja kupress okay kama hivi. Baada ya hapo utakuja tena kwenda, utaenda tena kwenye object, kisha nenda sasa hivi ndio nenda kwenye offset path kama hapa, kisha click, na baada ya hapo itakuwa kama hivi, na hapa njoo weka negative 0.25 au 0.3 itakuwa ina fit, kisha press okay kama hivi.
Baada ya hapo itakuwa imetengeneza kitu kama hiki hapo unachokiona kwamba hapa ndo katikati, hapa ndo kwenye ule mkunjo, hapa hii hapa page na hii hapa kwenye ule mkunjo. Unaweza kuja hapa ukaselect shape yako. Sasa hapo utachofanya njoo ufanye hivi, select hii hapa point, kisha bonyeza shift select na hii hapa, kisha select na hii hapa. Baada ya hapo njoo weka kasa yako kama hapa, right click na nenda huku make guides kama hivi. Make guides itakuwa imeshatengeneza guides kama hivyo na sio shape tena kama hapo unavyoona. Baada ya hapo nitakuja kuselect nani yangu, nitakuja kuselect kama hivi, kisha nitabonyeza alt left click, naweza hapa kutoa copy na nikaleta upande wa pili kama huu hapa, na nika arrange horizontal. Oh sorry, zinakuja pamoja hivi. Unaweza kuziarrange kwanza hivi kama hivi, ukaja ukaziweka katikati namna hii kama unaamini zitakaa sawa. Lakini kama unini unaweza pia kutengeneza nyingine, lakini hii njia ya kutoa copy kwamba una select zote hivi, lazima uziselect kama hivi ndo uzihamishe kuzileta huku na zitakaa kama hivyo zinavyoonekana. Kwa hiyo hapo tayari tumeshatengeneza vipimo vya brochure yetu, na hivi ndio vipimo ambavyo vitatumika. Na katika ile brochure yetu ambayo tulidesign, tuliambiana kitu kimoja kwamba huku, ngoja niichukue alafu nilete hapo uwe unaiona kabisa. Hii hapa nitakuja kuselect kama hivi, kisha nitabonyeza control C kuweza kucopy. Baada ya hapo nitakuja kwenye canvas yangu huku na nitabonyeza control V kuweza kupaste kama hivyo. Kisha hapo nitachofanya nitapunguza ukubwa kidogo kama hivi, na nitakuja kuchukua kuja kuileta kama hapa namna hii iweze kuonekana kama hivi. Kwa hiyo tulichosema kwamba huku tutaanza na hii hapa, inaanzia brochure yako kutoka huku kwenda huku. Kwa hiyo page namba 1 itakuwa ni hii hapa, page namba 6 itakuwa ni hii, page namba 5 itakuwa ni hii hapa, na huku page namba 4 itakuwa ni hii hapa, page namba 3 itakuwa ni hii hapa, na page namba 2 itakuwa ni hii hapa kama hivi inavyoonekana. Kwa hiyo itakuwa nadhani tumeshaelewana hapo namna tunavyoweza kuseti vipimo vyetu na namna inavyoweza kuonekana brochure yetu. Kwa hiyo huku itakuwa ni front page, hapa itakuwa ni back page, hapa itakuwa ni top center page, page yetu ya katikati kwa brochure hii. Lakini pia hii hapa itakuwa ni page namba 4 ambayo hapa itakuwa ni ndani, itakuwa ni page ya ndani kwa upande wa page namba 5, lakini pia hii hapa itakuwa page namba 3 ambayo itakuwa page ya ndani ya page namba 6, na hiyo huko itakuwa ni page namba 2 ambayo itakuwa ni page ya ndani ya page namba 1. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyoseti. Sasa hii ni video namba 2, tukutane kwenye video namba 3 ambayo tutaenda kuangalia jinsi ya kuweza kuanza kufanya designing. Asante na nikutakie wakati mwema.